Bwana mtazamaji wetu wa Mvumo TV, moja kwa moja katika historia ni kwamba tuelekee pale nchini Brazili ambapo mke wa zamani wa Ricardo Kaka amefichua kwamba waliachana na nyota huyo kwa sababu alikuwa mkamilifu sana. Nyota wa zamani wa Brazili AC Milan pamoja na klabu ya soka Real Madrid alioana na mpenzi wake wa utotoni Caroline Celico mnamo mwaka 2005. Sasa ni kwamba alikuwa pamoja kwa karibu miaka 10 kabla ya kuweza kutalakiana mwaka 2015, na wawili hao na watoto wawili pamoja, lakini pia Carolina hakuwa na furaha, na sasa amefichua kwamba alihisi kitu kilikuwa kimekosekana kwenye familia yao, na nikinukuu maneno yake amesema kwamba Kaka kamwe hakunifanyia aina yoyote au kunifanyia hiana yoyote, alinilinda vizuri, alinipa familia nzuri, lakini pia sikufurahia kitu kilikuwa kikikosekana, shida ilikuwa alikuwa mkamilifu sana kwangu. Umeona bwana eh? Lakini pia Caroline alijiunga na kanisa la Kaka ambaye alikuwa mchungaji baada ya kuoana na baadaye akawa kiongozi wa kiroho, lakini pia aliacha mnamo mwaka 2010. Caroline mwenye umri wa miaka 36 alioana na Eduardo Scarpa Julio mnamo mwaka 2021 na sasa wanatarajia mtoto wao wa kwanza. Lakini pia Kaka mwenye umri wa miaka 41 pia alipata upendo tena na mpenzi wake Carolina Diaz ambaye alianza naye kuwa katika mahusiano mwaka 2017. Mpaka anastaafu kucheza soka, Ricardo Kaka alifunga magoli 237 akicheza zaidi ya mechi 500 kwa Brazili na vilabu kama Orlando City, São Paulo pamoja na AC Milani na klabu ya soka Real Madrid. Alishinda La Liga, Serie A, ligi ya mabingwa, kombe la dunia mwaka 2002 na ni mshindi wa Ballon d'Or. Bwana, ndio hivyo historia fupi kuhusiana na Ricardo Kaka pamoja na familia yake. Bwana, jamaa alionekana mkamilifu sana, mke wake akamwacha. Ndio hivyo bwana, wewe endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Godson Jackson.